Takatifu.
Hema takatifu. Hema takatifu maana yake ni moja, nyumba ya Mungu miongoni mwa Israeli; mbili, ishara ya agano; tatu, kituo cha ibada na sadaka. Nao nifanyie patakatifu nipate kukaa ndani yao. Kutoka 25 mstari wa 8.
Hema takatifu inagawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza, ua la nje. Ua la nje ni mahali pa kutekeleza madhabihu ya watu wote waliruhusiwa kuingia pamoja na sadaka na birika la kunawia.
Madhabahu ya sadaka ya kuteketeza ilitumika kutoa dhabihu za kuteketeza. Birika au beseni la kunawia lilitengenezwa kwa shaba ambalo lilitumika kusafisha miguu na mikono ya makuhani.
Chumba cha kwanza kilikuwa na mlango wa kutokea, meza ya mikate ya maonyesho, kinara cha taa saba, madhabahu ya kufukizia uvumba. Mlango wa kuingia maana yake Yesu ni mlango wa kuingia mbinguni. Meza ya mikate ya maonyesho maana yake Yesu ni mkate wa uzima. Kinara cha taa saba maana yake Yesu ni nuru ya ulimwengu. Madhabahu ya kufukizia uvumba maana yake Yesu mwombezi wetu.
Chumba cha pili kilikuwa na sanduku la agano na kiti cha rehema. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na fimbo ya Haruni, mbao mbili za mawe, kopo la mana. Sanduku la agano liliwakilisha uwepo wa Mungu.
Mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu. Maana yake Yesu alikuja kutimiza sheria. Fimbo ya Haruni iliyokuwa ishara ya kuhani mkuu aliyechaguliwa na Mungu. Kopo la mana, chakula cha muujiza wa Israeli jangwani. Kiti cha rehema, Mungu kukutana na kuhani mkuu. Sadaka ya dhabihu ya hema takatifu. Moja, sadaka ya kuteketeza. Mbili, sadaka ya unga. Tatu, sadaka ya amani. Nne, sadaka ya dhambi. Tano, sadaka ya hatia.
Sadaka ya kuteketezwa. Hii ni sadaka iliyotolewa yote na kuteketezwa juu ya madhabahu. Sadaka hii iliwakilisha mtu kujitoa moyo wote kwa Mungu.
Sadaka ya unga. Hii ilikuwa ya nafaka, hasa unga laini mwembamba. Ilikuwa ni sadaka ya shukrani, iliwekewa mafuta na uvumba.
Maana yake kiroho ni unga laini unaoonyesha kazi na bidii zilizotokana na jasho la mkulima. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Uvumba ni ishara ya kutokuwepo na maombi na ibada. Kutokuwepo na chachu ni ishara ya kutokuwepo na dhambi.
Sadaka ya amani itolewa kwa ajili ya kuonyesha ushirika wa amani kati ya mtu na Mungu, ishara ya shukrani, nadhiri au sadaka ya hiwa, sadaka ya furaha na shukrani.
Sadaka ya amani, sadaka ya shukrani kwa kumshukuru Mungu kwa wema wake. Nadhiri, ikiwa mtu aliweka nadhiri yake kwa Mungu akaitimiza. Hiari, kama mtu akijisikia kutoa kwa hiari bila sababu yoyote ya nje.
VTV.
Sadaka ya dhambi ilikuwa sadaka maalum ya kutolewa wakati mtu alipotenda dhambi bila kukusudia au kwa kutojua, yaani dhambi zisizo za makusudi.
Hema takatifu limezungukwa na makabila 12 ya wana wa Israeli. Namba 1, kabila la Benjamini. Namba 2, kabila ya Efraimu. Namba 3, kabila la Manase. Namba 4, kabila la Simeoni.
Mkuu, kilemba kichwani, jiwe la shaba begani, mnyororo kifuani, kifuniko cha kifuani chenye mawe 12 yenye thamani, efodi na mshipi wake uliofuniwa joho la buluu lisilo na mikono, upinde wenye kengele na makomamanga, kanzu ya kitani.
Yesu ni kila kitu katika hema takatifu. Ililenga kutufundisha habari ya upendo wa Mungu alionyesha katika kupitia kafara kuu ya Kristo.
Sadaka ya dhambi kuhusisha mnyama asiye na doa, kuhani mkuu, ng'ombe dume, mtu wa kiongozi wa watu, mbuzi dume, mtu wa kawaida, mbuzi jike au kondoo jike. Mtoa sadaka alileta mnyama hadi hema, akaweka mkono juu ya mnyama kama ishara ya kuhamisha dhambi zake.
Mnyama alichinjwa na mwenye dhambi na damu yake ikamwagwa na kuhani mbele za Bwana.
Aya, tuchuchumae. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa ndio watoto wenu, semeni amina. Jipeni amina. Jeni niwaambie watumishi, naona watoto sipoangalia mtawapoteza, alafu nyie mseme kwamba mtaingia mbinguni.